Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Huu ni mwaka wangu.
Sasa nikanaye wa nini mimi ni HB? Hata kwa macho tu anaonekana huyu kijana.
With me Hasbilion.
Kijana huyu mtakatifu huyu anatafuta It's Bonga.
Hasbilion.
Mwana Hasbilion, yangu imani ni kwamba u mzima na umeamka vema leo, ikiwa ni wiki ya kwanza tunaihitimisha ya mwezi wa sita mwaka 2020. Live magazetini, naomba nikukaribisha tukatazame habari kubwa zaidi ambazo zimepewa vipaumbele, na tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Unaambiwa Mwanaspoti upande wa michezo, hii ndio pasua kichwa. Jose Mourinho amliza Ronaldo, lakini pia nusura wazipige. Ni moja ya habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo, ambao ni upande wa nyuma wa michezo. Lakini pia upande wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti unaambiwa jiandaeni kisaikolojia, kwani wenyewe wana jambo lao jijini Dar es Salaam. Uzito wa mastaa wanne Yanga ni balaa sana. Unaambiwa NBA sasa itafanyika Julai na taji la mtesa sana Harden. Ishu ya chama Feitoto imekuwa ni nzito sana. TAKUKURU ya nasa refa aenda Rupango. Umesikia milionea anatupia tu huko. Ni moja kati ya habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Yangu imani ni kwamba ukilipata hili gazeti basi umepata hii habari pia moja kwa moja. Ninalo gazeti la Mtanzania michezo, Cristiano Ronaldo atikisa kwa utajiri, lakini Yanga pamoja na KMC nani ameiva? Ni habari ambayo imeandikwa na ni kama swali kwenye gazeti la Mtanzania upande wa michezo. Ukilipata basi umeipata na hii habari. Mwana Hasbilioni, ninalo gazeti la Mtanzania ambapo naambiwa ushirikiano upinzani 2020 katika kitanzi. Ni moja ya habari ambayo inaonekana hapa, na kizungumkuti kipya mpaka wa Tanzania pamoja na Kenya. Marufuku ya kutoka nje yaongezwa na Nairobi, Kenya, na ni moja kati ya habari ambazo nadhani jana tumeshakusogezea hiyo habari, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatoa tamko rasmi ya kwamba kulingana na idadi kubwa ya watu ambao wameambukizwa virusi ama maambukizi ya corona, basi hairuhusiwi mtu kutoka nje, na mpaka sasa hivi wana watu zaidi ya 2000 ambao wamegundulika kuwa na virusi vya corona. Lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha namna ambavyo unaweza kujikinga na hivyo virusi vya corona kwenye gazeti la Mtanzania. Ukilipata basi inakuwa rahisi kuweza kufahamu ni namna gani uzidi kubaki salama zaidi. Lakini Habari Leo michezo, naambiwa Ruvu yaivutia pumzi Simba Sports Club, Yanga Sports Club Eimaeli imekuwa ni kizungumkuti. Kuna habari picha ambayo inaonyesha Yanga wakiwa wanafanya mazoezi, moja kati ya timu ambazo zinafanya poa sana nchini Tanzania, yaani timu ambayo kiukweli kabisa ina uwezo wa aina yake na ni moja kati ya timu ambazo una uwezo wa kuzisimamisha kwenye timu ambazo zinafanya vizuri Tanzania bara, lakini pia Tanzania visiwani na Tanzania kwa ujumla. Upande wa Habari Leo ukurasa wa mbele siku ya Jumapili, Tanzania yaweka rekodi sekta ya madini, lakini hospitali mpya zaagizwa kuanza huduma siku ya kesho. Zanzibar yafungua safari za kitalii na nguzo za ndege za umeme kuokoa bilioni 67. By the way, hii sio nguzo za ndege, ni nguzo za zege za umeme kuokoa bilioni 67 nchini Tanzania. Wametuonyesha pia namna ambavyo inaweza kujikinga na corona. Ukilipata hili gazeti umepata hii habari live pia, na una uwezo wa kujikinga kirahisi pia kwa namna moja ama nyingine. Mwana Hasbilioni ninalo gazeti la Mwananchi michezo, Singida United yajivuta kuanza mazoezi pamoja, madaktari waonya kina Moringa kuongezeka uzito, na ni moja kati ya habari ambayo inabidi iangaliwe sana na ipewe pia kipaumbele. Gazeti la Mwananchi michezo tunayo hiyo habari. Ninalo gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele pia, habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele ni habari ambayo inasema wapinga kinga ya raisi na viongozi wakuu, Chadema Chauma wajitosa uraisi Zanzibar. Kuna habari picha ambayo inasema Dr. Bagonza aeleza tafasiri yake ya uazi uchochezi katika maendeleo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha bodaboda ambaye anaipa taf moja kati ya mikokoteni ambayo inaonekana kama ambavyo unaweza kuwa unaona pia kwenye habari picha hapa. Mwanasbilion, maisha yanaendelea jijini Dar es Salaam. Mzalendo wanasema mzee Msekwa achambua ombi la msamaha wa Kinana. Wasomi wamlipua Msigwa kukiri kudanganya bungeni. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa mbele ya gazeti la Mzalendo. Polepole azipa enye kamati za siasa ni moja kati ya habari. Anasema azipa onyo kamati za siasa ni moja kati ya habari ambayo inaonekana kwenye ukurasa mbele ya gazeti la Mzalendo, gazeti ambalo limenifikia asubuhi hii ya leo. Kuna habari picha ambayo unaweza kuwa unaiona hapa. Mzee Msekwa achambua ombi la msamaha wa Kinana, na kuna viongozi wengine pia ambao wanaonekana ukurasa mbele ya gazeti hili la Mzalendo. Ninalo gazeti pia la Tanzania Daima ambapo habari kubwa zaidi inasema MEMBE agoma kumwomba radhi JPM. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa mbele kabisa wa hili gazeti. Na Chadema kuweka mgombea urais Zanzibar. Habari nyingine pia inaonekana ukurasa mbele ya gazeti la Tanzania Daima. Na kuna habari picha pia ambayo inamuonesha Bernard MEMBE hapo. Na kuna habari picha pia ambayo inamuonesha kiongozi wa chama cha maendeleo Chadema kwenye ukurasa mbele hapa kutokea Zanzibar siku ya jana, ambapo walikuwa wanaendesha habari ambazo zilikuwa zinaendelea. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.